Jukumu letu sisi ni ukhalifa. Mtu ambaye pamoja na kufanyiana mambo haya, lakini mtabaki katika jukumu la wote kuwa ni msingi wa ukhalifa wa Allah kusimama katika ardhi. Leo binti ukimuona anafundwa, hana anachofundishwa, anachofundishwa ni ushirikina. Hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna, mtakaovaana mtajuana siri. Atakuona, utamuona, utaugua wewe. Yeye peke yake ndiyo anaruhusiwa kufika mahali mwingine yoyote hawezi kufika. Atamwambia baba yako, baba tupishe, atawaambia mtabakie na yeye mnafanyiana huduma. Akimaliza anasema njooni sasa mumsalimie mgonjwa. Si kitu kidogo. Ukiwa na fikira hii yenu, kisha unakuwa na fikira ile ingine, jukumu letu sisi ni ukhalifa. Mtu ambaye pamoja na kufanyiana mambo haya, lakini mtabaki katika jukumu la wote kuwa ni msingi wa ukhalifa wa Allah kusimama katika ardhi. Nyinyi ni Adamu na Hawa, kwenu ninyi, kupitia ninyi ukhalifa wa Allah usimame. Watakaokuwa na fikra kama hizi hawawezi kufanya swala hili ni la kulipua. Tumeelewana vizuri? Na ndiyo pale lazima rai ya Ismail iwekwe akilini. Hayawezi kupatikana haya bila Waislamu kuwa na sehemu za kuyafundisha haya. Leo bahati mbaya hata katika familia yetu hakuna mafunzo haya. Ukiona binti anafundwa, anafundishwa ushirikina. Umeelewa vizuri? Leo binti ukimuona anafundwa, hana anachofundishwa, anachofundishwa ni ushirikina. Hafundishwi kumlea mpiganaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kazi kubwa na ngumu ya kuhakikisha maisha yanaenda na ukhalifa wa Allah unasimama. Hafundishwi hivyo. It is a challenge, ni changamoto kwetu sisi Waislamu. Ni lazima kuwe na mahali mabinti wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu watasomeshwa kwa undani majukumu yao katika ndoa na majukumu yao kama makhalifa wa Allah katika ardhi. Ni muhimu, ni changamoto ambayo ipo, kwa sababu ni katika ndoa hizi, ni katika Islamic family hizi peke yake ndipo baadaye tunaweza tukatengeneza jamii ya Kiislamu, an Islamic society. Hata kama itakuwa ni society within society, itakuwa ni jamii ndani ya jamii, ni kitu kinawezekana, lakini hamwezi kuwa hivi bila kuanza program makusudi ya kutengeneza Islamic family. Sasa ni dharura kama hatujapata senta rasmi za kuwatengeneza hao kina baba na kina mama, basi senta za kwanza tunazopaswa kuzitilia umuhimu ni manyumba yetu. Mama ajue anamtayarisha mama wa Kiislamu, mama ajue anamtayarisha baba wa Kiislamu, pia baba ajue anamtayarisha mama wa Kiislamu, anamtayarisha baba wa Kiislamu. Aanze ndani ya nyumba yake. Tumeelewana vizuri eh? Amweleze lengo si matamanio tu ya mwili, ile kuenjoy, ile kustarehe, la, amweleze lengo kubwa zaidi linalotarajia kupitia hiyo starehe ya mwili na huduma za kibinafsi, lengo gani kubwa linalokusudiwa na Allah lifikiwe. Inni ja'ilun fil ardh khalifa.